Uwezo ni mkubwa wa vilabu vyote viwili. Japo sisi kwa upande wetu mwaka huu tumewekewa kiingilio kikubwa. Unajua, ngoja nikueleze kitu kimoja kikubwa sana unatakiwa uelewe, tena kikubwa mno. Kwa kiingilio tu cha kawaida cha juzi, mshabiki mmoja wa Yanga aliyelipa kalipia mashabiki wa Simba wawili. Unanielewa vizuri? Mshabiki mmoja wa Yanga amelipia mashabiki wawili wa Simba. Sasa unatakiwa upige mahesabu. Kama mshabiki mmoja wa Yanga analipa shilingi 10,000, wa Simba analipa 5,000. Kumbuka hapo mashabiki wa Simba hawakupata kivalo cha kuvaa. Ina maana hawakutumia hata hela zao zile za kwenda kununua jezi. Kwa hata yule ambaye alipanga anunue jezi asiende uwanjani, akatumia hela yake kwenda kiwanjani kutumia tumia. Wakati huo sisi tushanunua uzi mpya, tena sio mmoja, maana hata hao walionunua wa Simba alikuwa anawekewa sharti anunue jezi moja. Sisi hapa hatununui jezi moja. Yani kumbuka kwamba mimi nimevaa leo nyeusi, nishavaa njano, nayo ya kijani, zote tatu zipo. Kwa mtu katumia kununua jezi tatu na bado anaenda kule kiingilio cha chini shilingi 10,000. Lakini akienda VIPC lazima atumie shilingi 20,000 au akienda VIPB basi ana 30, au aende kule kwenye 150,000 au kwenye 300,000 kabisa. Kwa mshabiki wa Yanga kwanza angalia uwanja mzima, dimba lile ambalo tulikuwa tumeingia uwanjani. Karibuni robo tatu au yani robo tatu nadhani plus tulikuwa tumevaa jezi za msimu mpya. Wao wenzetu waliovaa wafiki watu 20, yani watu wachache ambao walikuwa wamepata jezi mpya. Kwa hiyo hawakupata hata hiyo airtime ya kutumia pesa zao. Lakini kiingilio chao pia kikawa shilingi 5,000. Angalia gepo ambazo tuliacha, na ndio maana nimeona katika mavuno Yanga ameingiza milioni 520. Milioni 520. Yaani kwao pamoja na kuingiza watu wote wale waliojaa hawawezi kufikia milioni 500. Yani imefika kwenye milioni 312, siku 10 na ngapi?
Wanadai takwimu ni za mchongo tu, maana aliposti Haji Manara na Haji Manara mwenyewe ni wa mchongo vile vile.
Whatever the case, lakini tukipiga mahesabu kwa watu wa 5,000 5,000, yani huwezi kujumisha watu 5,000 na wale wa 30,000 wa kwao na 20,000 wakafika milioni 400. Yani hizo hesabu hakuna. Ukiona Manara kaika vile ni approximate, na maana wewe unapiga hesabu za makadirio kwamba kwani shilingi 5,000 nikizipanga mpaka pale zitafika milioni 30, si hazifiki milioni 30 pale, si miguu mitano. Ina maana lazima ujue kwamba kile pale kila kiti kilichokaliwa taifa mtu kalipa shilingi 5,000.
Sasa ukitaka kubudget kwa hivyo, nyinyi hamkujaza uwanja, wao wameujaza mpaka saa 9, mageti yote yalizuiliwa watu kuingia uwanjani.
Narudia tena, mshabiki mmoja wa Yanga alioingia kiwanjani kalipia mashabiki wawili wa Simba kwetu. Mshabiki mmoja wa Yanga aliyeingia kama aliingia kwenye mzunguko kalipa 10,000, wa Yanga mmoja kalipia wawili wa Simba. Sasa tufanye wale walioingia wa Yanga, tufanye tumeingia nusu ya kiwanja basi, hatujajaza uwanja mzima. Tufanye ule uwanja tumeingia nusu, upande mwingine ule hata hamna mtu. Tumeanzia mstari wa katikati kurudi golini kwetu, ndio nusu ya kiwanja. Ina maana wale ukiwahesabu ndio sawa sawa na Simba full house. Sasa je, ndio uhalisia yani wa Yanga kwamba ule uwanja walikaa nusu tu kuja upande huu, ule upande mwingine hawakuwepo watu wote kabisa. Ni raundi ya kwanza yote ilikuwa na watu, raundi ya pili yote ilikuwa na watu, raundi ya tatu ya juu kwenye upande wa juu kule kwenye 10,000 ndio hakukuwa na watu. Lakini huku kwenye VIP kote huku kote kulijaa. Na mpaka huku kwenye ambako unasema 10,000 inaanzia kwenye mduara mpaka ule kwenye TV kule kusogea huku kwa Yanga raundi ile ndio usiseme. Kote kulikuwa kumejaa vizuri kabisa. Sehemu ambayo ilibaki ilikuwa ni ndogo, na ndio maana umeona mavuno ni milioni 520. Kwa hiyo yani ukizungumza kihivyo, kwanza uangalie kwamba washabiki wamenunua jezi shilingi 35,000 kwa bei ya kawaida tunasema hapo. Yani hapo mimi napiga mahesabu ya kawaida kabisa.
Zenye ambazo jezi hazina ubora.
Utaelewa sasa hapo. Sasa mimi nakwambia kwa sababu unatakiwa ujue, na nilishaisemaga hii mara moja, mara mbili, mara tatu nyuma huko kwamba tunachokifanya sisi kwenye suala la jezi wao watakuja kufanya mwakani. Yaani sisi tulichofanya mwaka huu wao watakuja kukifanya mwakani kwenye swala la jezi.
Lakini wao wanasema jezi zao ya nini yote hao? Yaani nitafutie timu ambayo Uingereza wameweka watu, majina ya watu, wameweka majumba jumba ya watu. Jezi kama jezi zinabidi ziwe jezi quality na jezi zenye ubora. Simba wanajivunia kuwa na jezi nzuri, lakini Yanga wameweka watu. Ni dhahiri kabisa kwa upande wako.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza umeona kama hii niloivaa leo hii. Hii jezi ina saini za malejendari. Malejendari wa klabu. Quality ya kitambaa hiki Simba watakuja kukitafuta mwakani. Quality ya kitambaa hiki Simba watakuja kukitafuta mwakani, kwa sababu walichonacho ambacho wametoa mwaka huu ni cha sisi cha msimu uliopita.
Yaani mimi nimeenda ile jezi mtu kavaa na nimeishika hivi kabisa. Nikaiangalia nikasema hii jezi ndio tuliovaa sisi mwaka jana, ndio ambayo tumemalizia sisi msimu. Ile ambayo tumevaa ilikuwa na watu. Ndio amepata quality ya kitambaa kile. Wakati wao wanaingia sisi tunahama tunaenda kwenye stage nyingine. Hata jezi ambayo wamemaliza nayo wao msimu, sisi tulivaa msimu ule wa mwaka jana ilikuwa na ramani. Umeona? Ile iliyokuwa na ramani ya Afrika hapa pembeni ndio ambao wao wamemaliza nayo msimu mwaka jana. Sasa wamebadilisha, wametoka pale wameingia kwenye jezi ya watu, ndio wametaka kutafuta quality ile. Kwanza kwenye swala la quality watu wache. Sisi tuko mbali sana kwenye swala la jezi quality. Hilo la kwanza. La pili, unapozungumzia magorofa na majumba jumba huko Europe, kila mtu anafanya kulingana na design wake anachotaka. Sisi tunafanya kwa designer wetu wa Afrika na kulingana na nchi yetu ya Tanzania. Wale watu wa Europe nao wanaweka jezi zao kwa design zao kwa watu wa Ulaya. Kwa sababu wale hawawezi kuweka jezi ina sehemu yenye mawe ya Mwanza wakati wao hawana kivutio hiko. Hawawezi kuweka daraja la Tanzanite wakati wao hawana. Nenda Amerika kaangalie jezi ya Amerika, jezi bora iliyouza ilikuwa ni ya River Plate, wale watu wa Argentina. Ndio waliouza jezi bora ya mwaka dunia nzima. River Plate, uliza design wao waliweka kitu gani? Alifuata nyayo za Sheria Ngoi za jezi ya watu ya wananchi ya sisi tuna watu. Yeye alienda kwao kuweka ya magorofa kabisa. Achana na magorofa ambayo sisi tumeweka, yani unayaona kama madogo madogo. Yeye kaeka kubwa, linaanzia chini ya jezi linamalizikia juu. Mzigo umepamba namna hii. Hatari. Sasa hii ya malejendari ndio ameiona sasa mwaka huu. Utaona Europe wapi malejendari wataiga hizi jezi za kuweka saini ya malejendari wa klabu. Hiki ni kitu kikubwa sana. Yani unakaa hapa sasa hizi mtu alikuwa mjui Kenneth Mkapa, lakini anamuona hapa kwenye jezi anauliza huyu ni nani? Anaambiwa huyu kapteni bora wa muda wote wa Yanga Afrika. Huyo mtu hatari. Ukiambiwa Edibily Lunyamila unamuona hapo, unaambiwa huyo hatari, huyo winga huyo ashikiki. Unavyomuona huyo Aziz Ki, yani huyo Lunyamila ni Aziz Ki mara 4. Ndio alikuwa Lunyamila hatari. Ukiangalia hapa kwenye jezi unamuona Sunday Manara, unaambiwa huyu sasa, huyu msemaji huyu El Bugatti, huyo baba yake ana balaa, huyo alikuwa anaitwa kompyuta, yani ile kompyuta jinsi inavyofanya kazi, yeye ndio kichwa chake kilikuwa kompyuta inaende. Sasa wewe unafikiri mtu anachokujifunza hapa kwenye jezi? Lazima ujifunze. Hapo akiangalia kitambaa anaona da, sio mchezo babu. Sisi kwenye swala la jezi, jezi ya Simba ni kama umeuziwa kitu cha mtandaoni. Ukiona ile picha ambayo imepigwa na wale mabwana kule location, alafu kaipata na hiyo jezi yenyewe kaishika mkononi, vitu vili tofauti. Mpaka unaweza kujiuliza kwani yule jamaa alovaa kanunua wapi, mimi nimenunua wapi? Lakini sisi niliovaa mimi ndio hii ambayo wana GSM kavaa siku ya Mwananchi, kavaa kapendeza. Ndio hii ambayo amevaa Bugatti akawa anazungumza. Yaani ndio hii, unaona kweli picha aliyopiga Bugatti na mimi niliovaa ndio hiyo hiyo. Na ukienda ukishika Bugatti hivi na mimi kwangu ukishika unaona hiyo hiyo. Lakini unajiuliza yule aliyopiga picha wa mtandaoni akapigwa mchongo yule. Yaani kama unauziwa mzigo wa Marekani, kuna mtu anakuambia kuna gari kuzuri, anakutumia picha. Ukiagiza sasa hiyo gari ikija ndio unaona da, nimeletewa kitu cha mchongo. Ndio ndugu zetu mwisho wa siku anauana, jezi zimekuja 20. Iwe jezi Tanzania nzima. Klabu yako jezi inauzwa duka moja tu, tena Sinza, sio duka la Mangi, yani duka moja tu Sinza, Tanzania nzima watu watakaye jezi wavae. Washabiki wa Simba unaenda kuuza duka moja. Wakati jezi ya Yanga inatoka usiku huo huo mimi nimepata jezi yangu nikatinga. Usiku huo huo kwa bei ya kawaida tu ya 35 nikavaa jezi yangu, na asubuhi naamka jezi nampiga ndugu yangu yuko Musoma, yani anayo jezi yuko mtu Musoma, yani ngoma imetoka hapa, watu wamechukua IT, wameingiza mzigo wameondoka. Chuma imefika huko Dodoma wapi, yani Mwanza, watu wamekuja na jezi. Matawi yote yaliotoka kule. Na afu sisi, mimi naipenda sana klabu yangu na rais wetu alituwekea utaratibu mzuri sana. Yaani unaona hadi matawi kwa matawi ananunua jezi kwa bei ya jumla kwa matawi, wanachama kwanza wavae jezi. Yaani wanachama wa klabu wanaomiliki klabu yao wapate jezi, hata kama mtu yuko Tabora, lakini kuna tawi la Yanga Tabora mjini linatakiwa lipate jezi kama tawi. Kwa hiyo wanatuma mtu kaja huku kakaa pale siku mbili, kasubiri mzigo umezinduliwa, kachukua mzigo wake kawapelekea wanachama. Watu wanaangalia mpira siku ya Mwananchi kule wamevaa jezi kwenye TV. Sio hawa wameenda kwa Benjamin hawana jezi. Yaani wako kule lakini wanaangalia siku ya Mwananchi wamevaa jezi. Tumewekewa utaratibu, tunaenda makao makuu ya klabu. Sasa wao hawataki kuwekewa utaratibu aina hiyo, wataenda makao makuu ya klabu wapi? Kienda hapo unakutana na electronic kila siku, watu wanauza vifaa vya umeme tu. Hata jengo walijui liko wapi sasa hivi. Kenda Bunju unapotea. Kaenda Bunju utamkuta nani? Tafuta Klabu unakupenda kama Yanga Afrika, unaandaliwa jezi kwa matawi, yani una brotherhood tawi lao hilo hapo, jezi hizo hapo pisi 100. Kama mnavaa mko 30, zingine mtaamua wenyewe, muuzie wanachama, muuzie nani, mkiamua kuvaa wenyewe mara 4 4 sawa, mtajua wenyewe, lakini mnanunua kwa matawi. Utapata klabu kama hiyo? Hata Ulaya wauziwi jezi kwa matawi, wanaenda kwenye maduka.